Mtazamaji wa Global TV Online, leo tuna siku nzuri kabisa, tumekutana na mwanadada mrembo Official Lynn, wengi wanamuita kama Lynn. Tuko naye hapa kwa sababu ni muda mrefu sana hatujamwona, lakini leo nimeona kama ana kitu kizuri amekuja nacho. Nafikiri ndio sababu hasa ya kuwa kimya. Mambo Lynn, za siku nyingi ulipotea, lakini naona leo una kitu kizuri, umekuja na madini.
Poa. Nzuri.
Hebu ielezee kidogo hii.
Ni kitu ambacho kwanza nakipenda, yani I feel when nikivaa hivi yani najisikia vizuri, and ndio maana idea ikaja, kwa sababu ni kitu kama nakipenda, the idea imekuja, tumefanya mimi na Madam Sabina, so tumeleta kitu kizuri, bei rahisi, yoyote anaweza akavaa, yani kuna 20,000 mpaka laki, so yoyote anaweza akanunua anywhere and you will get free delivery ukinunua, na pia kama kupatikana dukani zinapatikana Dar Free Market, so yeah.
Sasa kuna tabia nyingi, yani mara nyingi mastaa wanakuwa na tabia namna hii, naweza kakianzisha kitu kikawa kizuri na kikaonekana, lakini kukatokea ule uvivu hata kuamka asubuhi na kufanya kuja dukani ili wateja wavutike zaidi. Kwa upande wako ikoje?
Mimi ni tofauti because napenda ninachokifanya, kwa lazima nikifanye kwa moyo wote because haiwezi ikaishia hapa tu. Inaendelea, yani tumekuja na hii, tutakuja na kitu kingine. It's a when vikiisha vimeisha, virudi. So yeah, ni kitu ambacho endelevu, kwa hiyo siwezi kukifanyia uvivu like eti leo niamke kesho, no, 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 no. It's napenda kwanza, so ndo maana
Na unajua kuna sasa hivi unakuta watu wengi wanatumia sana mitandao yao ya kijamii kwa kuweza kuweka wazi bidhaa zao, kuzinadi. Kwa upande wako vipi? Utatumia vipi mtandao wa kijamii hasa wa Instagram kuweza kuinadi biashara yako nzuri kama hii?
nitatumia vizuri sana, yani it's all about promotion my so nitaitumia vizuri sana na nitakuwa na post watu yani wanaweza kwangu ikajieleza kila kitu, like kuna kila kitu kitakuwa pale. Yeah.
Kuna kipindi hapa kweli katikati ulikuwa umepotea kabisa, hata zile mambo fulani fulani fulani. Unajua kuna kipindi ulikuwa na vitu fulani vya mitandao ya kijamii, lakini naona sasa hivi kabisa umeacha. Ni kukua au kuna jinsi ulivyotengenezwa ukaambiwa Lynn unatakiwa kuwa hivi na si hivi?
Pia kukua pia kumesaidia, eh? Nilikuwa sasa hivi nimekuwa mdada kidogo. I'm 22 now. Yeah, so inachangia hivyo pia na ubize wa kazi na kujitambua. Unajua kuna time unatakiwa ubadilishe lifestyle, uone ipi na kufit. So yeah.
Vipi kwenye mahusiano yako ya kimapenzi? Tunataka tujue, tulikuwa tunajua kweli ulikuwa na Tommy na watu wakawa wameweka na wamefurahi na nini, lakini ukiangalia mwanzo ulikuwa kwenye upande wa WCB, ukahamia upande wa Alikiba, ikaleta kidogo ile amsha amsha kwenye mitandao. Kwa hili unaongeleaje pia?
So swali hapo ni nini?
Nimekwambia hivi, kwa mahusiano yako ulikuwa unayaweka wazi mwanzo, wakati umeama upande ule kuhamia upande mwingine, kwenye hili sasa hivi unaliwekaje?
Kwanza sasa hivi I'm single, sipo kwenye mahusiano. Yes. Nahisi mahusiano yangu yote yalikuwa same tu. Yanajulikana hivyo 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 sana kwa sababu sipendi sana kuweka mtu wangu kwenye problem. Yeah, so now I'm single, yeah, it's like that.
Kwa sasa hivi ni single na maana tunaweza tukasema jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi. Yeah.
Ukiangalia Official Lynn ni msichana mrembo, lakini hata siku moja hujawahi kusema kwamba hujawahi kutoka Uswahilini, nikimaanisha Buguruni, lakini watu wengine wanaficha sana uhalisia walipotokea. Ulipata ujasiri gani kueleza kwamba huku mimi ndo nilipozaliwa?
Because huyo ndo Irene. Yani I'm real. Mimi siwezi nikaficha chochote ambacho ninacho. Yani nimetokea Buguruni, nimesoma St. Kayumba kuanzia primary hadi secondary. It's like that, ni ukweli. Yeah.
Na hii ngere umeijuaje? Maana wanasema Kayumba hawawezi ngere.
Kujiongeza. Yeah.
Na kingine, wewe najua ni rafiki mkubwa sana wa FAYMA toka mwanzo naanza kukufahamu, lakini pia naona na ulikuwa kuna vitu vinavyotokea ulikuwa unamtetea kwa namna moja au nyingine, lakini naona kama saizi umekaa pembeni, sio kama vile ambavyo tumekuzoea. Maana alikuwa ni rafiki yako na hata mlivyokuwa WCB mliingia wawili na wote mlikuwa mnaongozana.
Unajua kuna vitu vingine hata kama rafiki unahitaji kuviingilia na kuna vitu vingine kidogo unajisogeza. Kwa ile ni issue ya yeye na familia yake zaidi. Yeah, kwa mimi nikiingia tena na kwa So yeah, ni family issues.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, kuna kiclip uliwahi kutumia ukasema wewe una magari manne lakini una mimba.
Lakini yule mwenzako amepigwa mimba na gari hana. Hebu sijajua kwa sema ulikuwa unasema na magari manne sina mimba.
Nani? Mimi sijasema chochote, sijamtaja yoyote. Sijamtaja yoyote. Ilikuwa tu freestyle ya wimbo nikaweka na maneno yangu. It's just for fun tu, lakini watu wametake kama serious sana, like sijamtaja yoyote hapo.
Mwisho tunaenda kuzima. Nakumbuka kuna kipindi Mama Dangote aliwahi kufanyiwa interview akaulizwa kuhusu, akasema wewe ni mtoto wake ulikuwa unasoma nje. Sasa hili likazua utata.
Yaani unajua unauliza vitu vya nyuma, like hata siwezi kujibu pia.
Ndio hivyo watu wanataka kuvifahamu.
Yaani hata sikumbuki, sijaona hiyo interview. Kusema ni mwanae, of course ni mwanae. Yeah, tumeishi vizuri, tunajuana vizuri. Hadi leo tuna maongezi mazuri, yeah.
Sawa. Mtu akitaka sasa hivi ufanye mambo ya video vixen unaweza ukamchaji kwa shilingi ngapi, au sasa hivi ufanye kabisa?
Sifanyi sasa hivi video vixen.
Kwa nini?
Kwa sababu nafanya mziki, I can't do video vixen na mziki, yani haiwezekani. Maybe labda ni you know, anything can happen.
Diamond anataka wewe video vixen, utakataa?
Kwa nini umeuliza huyo? Of course kama kwa kuna maelewano na kulipana vizuri, yeah, tunaweza tukafanya kazi.
Star gani wa kike mkubwa unamkubali hapa Bongo?
Na wakubali wote. Yaani mimi nawapenda sana mastaa wa kike.
Okay.
Sana sana yani.
Mwisho kabisa, waambie chochote kitu kizuri mashabiki yako, hasa kuhusiana na madini ambayo umeivaa, maana nimepewa taarifa kwamba ni madini haswa, sio yale ambayo ya mchezo mchezo.
Kwanza hii ukivaa, yani unaweza hata sometimes una swim, it's fine, haiharibiki. Yani hata kama ikiwa inaanza kuharibika haionyeshi kama ile ndo fake kabisa, yani ndo, yani it's very nice. Sio kama zile ukivaa siku moja mbili tatu zinakuwa nyeusi, no. Alafu pia kingine ni bei rahisi. Yani mtu yeyote anaweza akavaa. Kitu kinaanza 20,000. So
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.